إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya surati An-Najm, na juma lililopita tulisimamia katika aya nambari 39, na leo tunaondokea katika aya nambari 40 ya sura hii, surati An-Najm. Naam, kwa mnasaba wa aya zilizopita Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa laysa lilinsani illa ma sa'a, na kwamba mtu hatapata kesho akhira ila yale masaa aliyoyafanya duniani. Na tukaelezea hapa kuhusu tafsiri aya hii namna gani ahlul ilm walipokwenda katika kutoa maelezo ya mtu kufanya jambo alafu thawabu zake akawa ampa zawadi mtu mwingine. Na bila shaka hii ni qira'atul Qur'an, usomaji wa Qur'an, na thawabu zile apewa maiti aliyokufa. Tukatoa maelezo ambayo yanaonekana dhahir shahir kwamba hikma ni jambo ambalo halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba, na ni uzushi, ni bid'a. Hakuna kitu kama hicho cha mtu kusoma Qur'ani halafu thawabu zake amzawadia maiti. Lau kana khairan lasabakuna ilayhi, na lau ingelikuwa jambo hili ni khairi, ni zuri, mabwana wakubwa masahaba radhiallahu anhum ajma'in wangelikuwa sifa sahaba wakusanyika masahaba wasoma Qur'an alafu thawabu zao wanampelekea sahaba mwingine. Kwa hiyo tukahitimisha kwamba hikma ni bid'a, ni jambo ambalo lilozuka baadaye baada ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, aya tunaondokea nayo leo, wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba amali yake sawfa yura, kwamba mtu amali yake sawfa yura, bimaana itaonekana kesho yaumul qiyama, yaumul qiyama kama qala Ibn Kathir, bimaana kwamba siku ya kiyama amali yake mtu itaonekana katika hali ya udhahir shahir, ayanan ayanan, kama qala Ibn Kathir fi tafsirihi katika darasa lililopita anasema fahuwa yura bimaana dhalika ayanan, yani amali yake mtu itaonekana ai siku ya kiyama ayanan, yani wazi wazi. Wazi huu akasema Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi fi tafsiri rahimahullah kwamba kutakuwa kuna tamyiz baina hasanatihi wa sayiatihi, kwamba mtu yatapambanuliwa amali zake, haya ni mema na haya ni mabaya. Kwa vile yura, kwa maana amali yake mtu itaonekana katika ule pambanuzi, kafanya hili jema na hili baya, na hapo ndipo itapokuwa malipo yatapolipwa katika hali ya ukamilifu kabisa, kama aya ambayo ilikuwa mbele inaelezea habari hizo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma yujzahu, kisha atalipwa mtu aljazau, malipo ambayo al-awfa, yaliyokamilika kutokana na ile hali ya upambanuzi wa amali zake zilizokuwa zimefanywa. Wa anna sa'yahu, na kwamba amali yake mtu saufa yura, itaonekana siku ya kiyama, ay yaum alqiyama, Itaonekana katika upambanuzi wake wa mema na mabaya. Ibn Kathir katika tafsiri yake akaelezea kwamba neno hili saufa yura linamaanika kabisa kabisa na ile aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimi al-ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Basi waambie kwamba i'malu, fanyeni, na Allah subhanahu wa ta'ala ataziona amali zenu. Fasayara Allahu amalakum, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atayaona matendo yenu, na vile vile wa rasuluhu, na mtume wake, na walmu'minun, na waumini siku ya kiyama. Kwa maana zile amal zote zitakuwa katika hali ambayo ziko transparent, yani hakutakuwa na uficho, ikawa kuna mtu amali zake zahesabiwa chini ya mvungu. Saufa yura, yani amali yake mtu itaonekana wazi wazi na atalipwa kwa mujibu wa malipo yale ambayo yalikuwa yafanana na amali zake. Akasema Ibn Kathir kwa maana ya kwamba ikiwa itakuwa ni hali hiyo, wa anna sa'yahu, na kwamba amali yake mtu saufa yura, itaonekana ay yawm alqiyama, ni ayanan, wazi wazi. Na kwa hiyo basi ndipo hapo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa watu atamma aljazaa, malipo yaliyokamilika, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ikiwa ni malipo, yani kwa maana mtu kafanya mambo mema khair, basi khairun, atalipwa mema. Wa in kana sharran, na kama mambo yake ni maovu, yani amali zake mbaya, basi naam fa sharrun, atalipwa mabaya. Bimaana aljazau min jinsi al-amal, malipo siku zote yanatokana na jinsi wewe ulivyotenda. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna sa'yahu, na kwa hakika amali yake mtu kesho yaumul qiyama sawfa yura, itaonekana ayanan, wasiwazi, ayanan. Thumma, kisha ijazahu, atalipwa aljazaa, malipo ambayo ni al-awfa. Al-awfana ni malipo yaliokuwa yamekamilika, atamma, pasipo na nuksani aina yote. Wa anna sa'yahu, na kwamba amali yake mtu saufa yura, itaonekana kesho yaumul qiyama, mema na mabaya yote yatakuwa wazi wazi. Thumma ijzahu, kisha atalipwa mtu aljazaa, malipo ambayo yalikuwa ni al-awfa, yalikuwa kamili, kwa maana yamekuwa katika al-awfar, wafir, yani yamekamilika pasipo na kupunjwa hata kidogo. Naam, aya inafuatia ambayo ni aya nambari 42. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna ila rabbika almuntaha, wa anna, na kwamba ila rabbika almuntaha, mwisho wa kila jambo ni marejeo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almuntaha hii tulisoma katika sura hii Sidratul Muntaha, kwa leo tukaona aqwal mutaaddida za ahli tafsir nini maana Sidratul Muntaha. Lakini almuntaha ni yaonekana kwamba ni sehemu au pale ambapo itapokuwa ni pamwisho kabisa kurejelea, hakuna sehemu nyingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwamba kwake yeye ndio almuntaha, yani kila kitu almuntaha kinarejea kwake, kinakoma kwake, hakutokuwa tena na step nyingine ya kurudi. Ikifika kwa Allah ndio jambo limefika mwisho na hakutokuwa na sehemu nyingine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala wa anna ila rabbika almuntaha, na kwamba ila rabbika, kwa Mola wako, almuntaha ndio mwisho wa marejeo ya kila kitu, marejeo almuntaha, yani almaad, kama alivyoandika Ibn Kathir, ay almaad yawm alqiyama, kwa maana marejeo siku ya kiyama yatakuwa ni kwa Mola wako. Wa anna ila rabbika almuntaha, na kwamba marejeo ya kila jambo yanarejea almuntaha, mwisho wake yanarudi kwa nani? Ila rabbika, kwa Mola wako. Yani kullu shay, kila kitu kinarudi kwa Mola wako na hakutokuwa na sehemu nyingine ya kwenda. Wa anna ila rabbika almuntaha, na kwamba kwa Mola wako almuntaha ndiyo marejeo ya kila jambo, yani kila kitu kitarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kitagota kwake na hakutokuwa tena na sehemu nyingine ya kukipeleka kitu hicho. Mambo yote yanamalizikia kwa Allah siku ya kiyama. Wa anna ila rabbika almuntaha, na kwamba kwa Mola wako ndiyo marejeo, kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Almuntaha, kitarudi kwake, kitagota kwake siku ya kiyama. Aya inafuatia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa annahu huwa adhaka wa abka, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeleta yale ambayo yanayofurahisha, na yeye vile vile Allah subhanahu wa ta'ala wa abqa ndio anayeleta yale yenye kuliza. Kuna vitu viwili, kuna furaha na kuna huzuni. Kwa hiyo furaha mara nyingi inazaa kucheka na huzuni mara nyingi inazaa kulia. Lakini vitu viwili hivi ni vitu ambavyo inaonekana dhahiri kwamba Allah ameviumba.
La kulia na suala la kucheka, vitu hivi vimeumbwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa surur, ameumba furaha, furaha kwamba watu wafurahi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameumba alhuzn, huzuni, watu wanahuzunika. Kwa hiyo aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kufahamisha hivi ya kwamba kucheka na kulia, kufurahi na kuhuzunika ni vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anavileta, na uletaji huu analeta biasbab, kwa sababu zinatokea sababu inabidi mtu afurahi, inatokea sababu inabidi mtu afanye nini? Alie. Kwa hiyo nani anafanya hivi? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa adhak, huwa adhak bimaana yeye ndio anoleta, anosababisha furaha, na wa abqa, na yeye ndio anoleta kulia, kwa maana ikawa watu wanahuzunika. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, ay khalaqa fi ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia waja wake nini? Adhahk walbaka, amewaumbia kucheka na kulia. Naam, adhahk walbaka si kitu ya mchezo kwamba mtu acheka yeye mwenyewe tu, hapana. Kitu hiki kinatokana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwamba mtu anapolia basi si basi tu alia, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika waja wacheke na walie, na maana ziko sababu. Kwa hiyo Ibn Kathir rahimahullah akasema kwamba wasababahuma, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia vitu viwili hivi vina sababu. Hucheki mpaka kuwe na sababu. Kwa hivyo Allah anaifanya sababu mpaka unacheka, na hulii mpaka kuwe na sababu. Yani Allah ndo alitengeneza ile sababu mpaka ukawa unalia. Kwa mambo ya kucheka na kulia haya yana asili mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, wahuma, na vitu viwili hivi kulia na kucheka, mukhtalifan, vimehitilafiana, kwa maana viko opposite. Kama mfano ukisema usiku opposite yake ni mchana, urefu opposite yake ni ufupi, na kucheka kinyume chake ni nini? Kulia. Na kulia kinyume chake ni nini? Kucheka. Furaha kinyume chake ni huzuni, na huzuni kinyume chake ni furaha. Kwa vitu hivi anasema Ibn Kathir, wa huma mukhtalifani, ni vitu ambavyo viko dhidi, yani kila kimoja kinakuwa katika hali ambayo mwenzio katika hali hii. Sasa uchekaji, ndugu zangu Waislamu, ni uchekaji ambao yaashiria katika aya hii kucheka ni jambo ambalo linatokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kulia vile vile linatokana, jambo hili linatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Uchekaji ambao watu labda wana act, mtu ana act analia, hii ana act, na kuna mtu ana act anacheka, huyu ana act anacheka. Lakini kulia sasa, ukilia sasa chozi la kutoka, basi iko sababu Allah ameweka hivyo. Na ukicheka sasa ile kwa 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 kwa, iko sababu bwana. Mambo mazuri kabisa, basi unacheka tu, unacheka tu, ndio Allah amekunyoshea mambo yako. Baridi. Mambo mabaya wahuzunika tu, wahuzunika unacheka. Allah ameyapindisha mambo yako. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo viko, na kwamba mtu hawezi katika ulimwengu huu ati asicheke, ati asilie, na mtu huyu atakuwa ni mental, ana akili yake sio nzuri, yani anashindana na uungu kwamba mimi sicheki, nuna yeye na nuna tu, mimi silii bwana, mimi silii bwana, mbona unashindana na uungu? Wa annahu wa adhaka wa abka, yeye ndio anasababisha kuleta furaha, kucheka, na yeye ndio anasababisha kuleta huzuni pakapatikaniwa kilio katika hali kama hii. Mtoto mdogo akizaliwa tu, jambo la kwanza atarajiwa afanye nini? Alie, akilia nyaa. Kwa hivyo maana tayari yafahamika kwamba mtoto huyu amezaliwa yuko mzima tamamu kabisa. Na kama hajalia mtoto yule labda amezaliwa katika hospitali yoyote, na ikiwa wazalishaji wako wanajua taaluma yao na majukumu yao, basi naam, hawawezi kumruhusu au kubakia kwamba ameshazaliwa mpaka wahakikishe mtoto analia. Wameshindwa kabisa, wanamuita daktari, bwana mtoto hakulia, hajalia mpaka sasa hivi. Hajalia Kwani si mmemliza mtoto bado bado. Sasa unajua lazima something wrong. Kwa mtoto akizaliwa, kitu cha kwanza ni asiyah, anapiga nyaa. Akilia azalia, basi wazazi huko wanafurahi, duma hilo limekuja, alia nyewe mwacheka. Lakini kinyume chake ni kwamba siku anakufa wafanya nini? Mwalia nyinyi sasa. Akifa hapo bwana mnalia, lakini siku akuja yeye analia, nyinyi mnafanya nini? Mnafurahi. Kwa hivyo ziko sababu ambazo Allah anazoziweka kwamba wacheka kutokana na sababu ambayo ya nena hii, na walia kutokana na huzuni ambayo Allah ameweka kwamba ya msiba na vitu vingine. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa adhaka, kwa maana ndio anayoleta nini? Furaha.
Wa abqa, na Allah ndiye anayeleta nini? Huzuni, anayeleta mambo ya kuliza. Ikawa kila kitu kina sababu yake, kama alivyosema Ibn Kathir ya kwamba Allah akawa amevijalia sababu vitu hivi kucheka na kulia, na kwamba kiumbe ameumbwa mtu katika mandhari ambayo katika maumbile lazima acheke na alie. Naam, aya inafuatia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa annahu huwa amata wa ahya, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefisha, wa ahya, na ndiye anayehuisha. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa amata, ndiye anayefisha, wa ahya, na ndiye anayehuisha, kama vile ambavyo walivyosema katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mauti pamoja na uhai. Wa annahu huwa amat, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefisha, wa ahya, na ndiye anayehuisha, yani kufa kwa mtu mpaka mwenyewe Allah atake, na vile vile uhai wa mtu kuendelea kubaki mpaka mwenyewe Allah atake. Wa annahu huwa amata wa ahya, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amata, anaifisha, nafsi ikifika muda wake anaifisha, wa ahya, na ndiye anayehuisha katika hali ambayo mauti na uhai ni vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha, ameumba pea hii kwa maana ya dume na jike, dhakara wal untha, dhakara wal untha. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa az-zawjayn, ameumba kitu ambacho kilichokuwa katika vitu viwili, kimoja lakini vitu viwili, az-zakara wal untha, yani ameumba dume, yani wanaume, wal untha, na ameumba mwanamke. Na hii ahlul ilm wanasema kwamba kila kitu kiko katika hali kama hiyo, yani kwa maana kiko katika hali ya mke na dume. Wa annahu khalaqa az-zawjayn, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ncha mbili au pea mbili, az-zakara wal untha, yani mume, az-zakara wal untha, na mke, dume na kike. Hii ni hali ambayo wafasirina wamekuja wakazielezea aya tatu hizi. Aya hii ya kwanza inaelezea wa annahu huwa adhahaka wa abka. Ya pili wa annahu huwa amata wa ahya. Na ya tatu wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Wanasema ahlul ilm mufassirina kwamba aya tatu hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezifuatanisha zikiwa ziddani. Ziddani, yani neno ziddani, yani kwa maana ni vitu viwili lakini kila kimoja ni kinyume cha mwenzie, dhidi, yani opposite ya mwenzie. Mfano aya hii inasema kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala analeta huzuni, yani furaha, na analeta kulia. Unaona, kwa maana vitu viwili, dhidi yani kucheka, dhidi kulia. Na nyingine wa annahu huwa amata wa ahya, anahuisha, yani anafisha na anahuisha. Kwa hivyo mauti kinyume chake nini? Uhai. Na chingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mke na mume. Kwa hivyo mke na mume, mke opposite yake mume, na mume opposite yake mke. Vitu hivi katika aya hizi ahlul ilm wanasema Allah amevifuatanisha katika kueleza namna gani ya vitu vinavyokuwa viddani. Na kwa hakika wanasema ahlul ilm ya kwamba kunoga kwa kitu chochote katika ulimwengu lazima ipatikaniwe ziddani, yani kiweko kimoja kina kinga mwenzio, yani kiko kinyume na mwenzio. Hivi ndivyo maisha yanaponoga. Kwa kama unavyoona watu waishi wafe, hii ndio raha ya maisha. Uzaliwe, uishi, ufe. Lakini kama ingelikuwa kuna kitu hiki kimoja, kuna kuishi tu, basi ingekuwa maisha sio mazuri. Lakini kwa sababu kuna nakufa, hapa pananoga, maisha yananoga. Kuna kufa. Kwa hiyo kuwepo na vitu viwili vyenye kupingana ndo kunakuwa na ile hali ya utamu wa jambo lolote, uzuri wa jambo lolote. Mfano mchana na usiku, ingelikuwa usiku unakwenda peke yake kama aya ilivyokuja katika sura Al-Qasas, afara'aytum in ja'ala Allahu alaykum laylan sarmadan ila yawm al-qiyamah, mnaonaje kama Allah subhanahu wa ta'ala ingelifanya usiku ikawa mfululizo mpaka kiyama, hakuna mchana, nani ingekuletieni nyinyi mchana mkaweza yani kwa maana kufuata maisha yenu? Na vile vile kama Allah ingelikujalieni an-nahar, mchana, sarmadan ila yawm al-qiyamah, kuonesha kwamba lazima vitu viwili viweko vinapopingana ziddani, ndio uhai unanoga, usiku mchana, baridi joto. Kuna siku inakuwa joto kali sana, lakini baadaye kuna siku kuna baridi. Kama itakuwa joto moja kwa moja hakuna raha ya maisha, na kama itakuwa baridi moja kwa moja hakuna raha ya maisha. Na ndivyo ilivyo, aweko mrefu aweko na nani mfupi.
Na mtu amwangalie na mwenyewe amwangalie. Hii ndio raha ya maisha. Lakini sote tukawa watu warefu kama vile watu wa Turki na wa Irani na watu wa Nigeria wa Senegal, tunaonaje nyinyi? Yaani mpaka kwenye mlango ule mtu anainama hivi. Bwana vipi, mbona wote watoto warefu? Lakini wakiwa wafupi tayari wale warefu wanaonekana na huyu mfupi anaonekana. Na kama wote watakuwa wafupi, sasa vile vile itakuwa kwa kweli hakuna raha. Watu wote wafupi, bwana mbona wafupi? Na huu ndio uzuri ndugu zangu Waislamu. Hata mwanadamu maumbile yake, muangalie mwanadamu lazima kuna vidani ndio anapata kuonekana kwamba mzuri. Meno hayo ukicheka mweupe, lakini wewe mwenyewe mweusi. Kwa hivyo ukicheka, bwana anacheka na smile nzuri. Kwa nini? Kwa sababu meno meupe, wewe ni mweusi. Na hata kama mtu mweupe, basi still bado meno akicheka inakuwa tofauti na rangi yake ya sura. Vidani ni kwamba hizi nyeusi, lakini mboni huku nyeupe, alafu ndani kuna nyeusi tena hii. Sasa kupata mchanganyiko huu wa jicho weupe na weusi ndio wapendeza kabisa kabisa. Lakini kama ingekuwa macho yote meupe pepe, inatisha. Kuna watu nafikiri wazungu wale wa sehemu za kwenye kule kwenye pole, wanakuwa ni macho yao yanakuwa hizi mboni nyeusi hamna, wanatisha. Lakini ukimwona ana rangi ya blue kidogo anapendeza. Kuna wengine wana blue, wengine green. Wanasema ana macho ya paka. Nini sasa ile zidani ndio inapelekea katika hali yani wapendeza uzuri zaidi. Na cha mwisho ukitaka kama hujaelewa sasa, ukitaka maisha yanavyonoga ni hivi: mwanamke mzuri au leo na mume mbaya, bana yananoga maisha hayo. Na vile vile mwanamume mzuri amuoe mwanamke mbaya, zidani ndio challenge kwamba mbona yule mwanamke mzuri yule bwana umemwona? Ndio maisha hivyo yalivyo. Hivi ndivyo ilivyo, ni kwamba mwanamume mweusi, mwanamume mweupe, bwana raha iliyoje. Mwanamume mweupe, mwanamke mweusi, raha iliyoje. Yaani ile zidani ndio inochangamsha life. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika aya hizi kwamba kuna ile hali ya kila kimoja kimekuwa kinyume cha mwenziwe, wa annahu huwa adhaka wa abqa, wa annahu huwa amata wa ahya, wa annahu khalaqa az-zawjayn dhakara wal untha. Aya inafuatia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ameumba mke na mume min nutfatin idha tumna. Ameumba kutokana na nini? Nutfa. Nutfa kwa Kiswahili ambiwa kwamba ni ile mbegu ya uzazi. Mbegu ya uzazi. Bin nutfatin ni mbegu ya uzazi, au wengine wanasema tone la manii. Sasa kusema tone la manii ni kwa maana ile tone ambalo ndilo lilokwenda likaingia katika raham, katika fuko la uzazi, likawa limepatikaniwa kizazi. Lakini ukisema tu manii, basi bado haijatosheleza. Lazima iwe ile manii, kuna ile mbegu ya uzazi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanamke na mwanamume min nutfa, min nutfatin. Na nini ameumba na mbegu ya uzazi, idha tumna, pale ambapo inapomiminika au inapotiririka. Inatiririka wapi? Inatiririka katika fuko la uzazi la mwanamke. Idha tumna, inapotiririka au inapomiminika katika fuko la uzazi la mwanamke. Na Ibn Kathir katika tafsiri yake akajalia aya hii inafanana kabisa na aya ambazo ziko katika sura Al-Qiyama, aya za mwisho kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivyo afikiria mwanadamu kwamba ataachwa suda, yani bure bure tu, la yu'mar wala yunha, hatoamrishwa wala hatokatazwa, iwe mtu yuko free kabisa. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam yakun nutfatan, kwani hakuwa ni mbegu ya uzazi, min manii, min manii, mbegu hiyo kutokana na nini? Manii yumna, ambayo yenye kutiririka au kumiminika katika fuko la uzazi. Masala ya mambo ya uzazi yanafahamika haya. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Hii ni aya mwisho kabisa katika sura al-Qiyama. Sasa aya hii ndugu zangu Waislamu, kuanzia aya hizi zinaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana challenge uumbwaji wa mwanadamu, kwamba umeumbwa katika hali hiyo, tone la manii au mbegu ya uzazi imemiminika katika fuko la uzazi la mwanamke, na baadaye ikawa pande la damu. Fasawa, fakhalaqa, akamuumba mwanadamu, fasawa, akamtengeneza vizuri kabisa kabisa. Lakini baadaye mwanadamu huyu anafariki, anakuwa, anazikwa, na baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtoa katika kaburi lake na anamfufua. Kwa hiyo hali hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza alaysa dhalika biqadirin, je, Allah kwa hilo kwamba ndio si mwenye uwezo kwa kufanya nini? An yuhya al-mauta, kumfufua yule aliyekufa. Kwa huoni kama hana uwezo? Yani kwa maana uwezo wake ni mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu kwanza nutfa mbegu ndogo, baadaye akawa alaka, ikaja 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 mpaka akatengenezwa mtu akawa ni mzuri. Haya, hii kuna fundisho hapa ambalo mimi nitaliuliza hapa. Naam, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Naam, tunasemaje? Naam, naam. Naam, inaonekana kwamba kuna watu wanaelewa kwamba kumbe sunna imethibiti kwamba mtu akimaliza kusoma aya hii katika sura al-Qiyama kuna dua au kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amesoma na kwamba watu wamfuate yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wayasome. Sasa haya maneno kama mtu hayajui basi mimi natoa assignment amuulize mwenzie, na si assignment kwa sababu ni kitu ambacho kila siku tunaisoma hii sura. Muulize mwenzie pembeni, bwana ile alaysa dhalika biqadirin ala an yuhya al-mauta, pasemaje pale sunna anasemaje? Kwa mimi sisemi. Kwa hiyo muulize mwenzie, na naamini watu hawajui. Basi naam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala wa annahu naam, wa anna alayhi nash'ata al-ukhra, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni juu yake, anna alayhi juu yake Allah subhanahu wa ta'ala an-nash'ata al-ukhra. Mumana an-nash'ata al-ukhra hii imekusudiwa kwa mujibu wa maelezo ya Ibn Kathir ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ay kama khalaqa al-bida'ata huwa qadirun ala al-i'adati wa hiya an-nash'atu al-akhir al-ukhra yawm al-qiyamah. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa na uwezo wa kuumba, kukuumba wewe mwanzo kabisa. Kwa hivyo Allah huyu huyu atakuwa na uwezo wa kukurudisha tena mara ya pili, yani si utakufa utaingia kaburini. Sasa siku ya kiyama anakurudisha tena mara ya pili. Sasa hii kurudisha mara ya pili ndiyo yaitwa an-nash'atul ukhra. Lugha nzuri inaitwa ufufuo, yani ile kwamba mtu kufufuliwa mara nyingine akawa sasa yuko hai hali ya kwamba alikufa. Kwa hivyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala wa anna alayhi, na kwamba yeye Allah juu yake, yani jambo hili halina tatizo. An-nash'atu, yani ile ufufuo al-ukhra mwingine, yani kuanza maisha mengine mapya baada ulikufa ukawa huko duniani uko barzakh, sasa unakwenda akhera. Kwa hiyo unafufuliwa nash'atul ukhra, ufufuo mwingine mpya, hali ya kwamba kwanza ulikuwa tayari umeshakufa. Wa anna alayhi, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, bi maana qadirun, ana uwezo, an-nash'ata al-ukhra, ufufuo mwingine, yani kufufuliwa mtu akaletwa katika uhai mwingine mpya baada ya kwamba yeye alikuwa shakufa. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa aghna wa aqna. Maneno haya mawili mufassirina wameeleza neno aghna wa aqna nini maana yake. Hii aghna ni ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku waja wake na wanakuwa katika hali ya kutoshelezeka, anatoshelezeka mtu. Na aqna wanasema al-tafsir ni ile Allah anapowaruzuku waja wake wameshatoshelezeka, lakini kuna ziada. Aqna yani zaidi yeye kile ambacho mtu tayari ashatoshelezeka. Kuna mtu apata riziki zake, wallahi alhamdu, basi kishatosheka yeye pamoja na watoto wake na familia yake, huyu hapa aghna. Na kuna mtu apata riziki yake na watoto wake, lakini apata mara mbili zaidi au mara tatu zaidi, ile aqna, yani ni ziada. Yeye Allah yeye ndio mwenye kufanya hivi. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa aqna, mumana ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayeruzuku cha kutosheleza, aqna, anayetoa cha kutosheleza, wa aqna, na anayetoa cha ziada. Ikawa mtu amepata yashatosheka, lakini baadaye akaendelea akapata zaidi ya hapo. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa aqna, ndiye atoae aqna kinachotosheleza, wa aqna, na ndiye atoae Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho kinachokuwa cha ziada zaidi ya kile ambavyo ilivyokuwa mtu kinachotosha. Wa annahu huwa aghna, na kwamba yeye Allah ndiye mwenye kutoa cha kutosheleza, wa aqna, na ndiye mwenye kutoa cha ziada. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa aghna, ndiyo atoae cha kutosheleza, Wa aqna, na ndio atoae kaziada, ikawa mtu kapata zaidi ya kile ambacho alichokuwa akikihitaji. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbu shi'ri, ndiye mola wa shi'ri. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbu, ndiye mola ash-shi'ri. Nini maana ash-shi'ra? Nini maana ash-shi'ra? Hapa shi'ra yaambiwa kwamba kulikuwa kuna baadhi ya makabila ya Kiarabu wakiabudia nyota. Kuna nyota ambayo ilikuwa ina sifa ya kung'aa kabisa, inang'aa. Kwa hiyo wakaona kwamba huyu ndo Mungu, wakanaabudu ile nyota. Baadhi ya makabila ya Kiarabu wakawa wanaabudu nyota ambazo zile zina sifa ya kung'aa. Sasa nyota ile ina jina la Shi'ra. Shi'ra. Wakaambiwa, jamani, nyinyi hii nyota mbona yuko alioiumba? Nyinyi haipasi kuabudia hii, napasa muabudie yule ambaye ni Mola aliyeiumba nyota ile ya Shi'ra, na sio muiabudie ile nyota. Kwa hivyo Shi'ra ni an-nujum, ni nyota ambayo ilikuwa ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Qatada wa Ibn Zaid wa ghayruhum. Wamesema mabwana wakubwa hawa Ibn Abbas na Mujahid na Qatada, kwa maana mtu hawa na wanafunzi wake wanasema huwa hadha an-najm, hii ni nyota, nyota hii al-waqar, ni nyota ambayo yenye kung'aa, alladhi yuqalu lahu marzam al-jawza, ikiitwa nyota hiyo kwa marzam al-jawza. Kanat ta'ifatun min al-arab ya'budunahu, ilikuwa kuna baadhi ya pote la Waarabu wakiabudia nyota hii ambayo ndio Allah anaelezea kwamba jamani, yeye Allah ndiyo Mola wa hiyo nyota mnayoiabudu, kwa hivyo acheni kuabudu nyota hiyo. Wa annahu, na kwamba yeye huwa rabbu, ndiyo Mola shara wa nyota hiyo, shara, nyota ambayo ilikuwa wakiabudu ya watu. Kuonekana watu ibada wafahamishwe kwamba bwana, hivi sivyo, usiabudu hichi, anastahili kuabudiwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Angalia mpaka mtu anakwenda kuabudu nyota, nyota iko juu kabisa, kwa nini kaiona inang'ara? Kwa mwanadamu akili yake inakuwa haitembei mpaka aletee uongozi afahamishe kwamba hiki sicho, abudia huyu mwenye kunayo. Watu wengine achilia mbali nyota, wanaabudu ng'ombe, ng'ombe huyu ng'ombe bao. Ukienda India kuna baadhi ya maeneo bwana, isije ikakutikana nyama ya ng'ombe katika friji lako, unauliwa kope. Kisa vipi bwana, Mungu wetu unamdhalilisha. Unakwenda kumpika, unamtia giligilani na bizari na chumvi, umle huyu Mungu wetu, piga piga mpaka unakufa. Angalia akili ya mtu, yani ng'ombe amekuwa sio Mungu. Na uko India kuna wengine anasema hapana, huyu ng'ombe hawezi kuishi isipokuwa anakula majani. Kwa hivyo wanaabudu majani. Majani bwana, watu wanaabudu. Kisa nini? Kwa majani haya ndiyo yanatoa uhai. Huyo Mungu anaitwa Mungu huyo, basi naam, haya majani. Kwa hivyo watu wanatengeneza mambo mengi ya kuabudu abudu vitu vilivyokuwa havina mpango wote. Wengine wanaabudia mpaka tupu za watu, yaani asimama mmoja mweupe kabisa hana chochote, wengine wanakwenda wanaabudu tupu yake. Mwanadamu bwana mpaka apate uongozi bwana, hii isifanye. Kwa hivyo kulikuwa kuna watu waiabudia nyota. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa annahu huwa rabbu shahr, yeye ndio mola wa hiyo nyota, msiabudu hiyo. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ahlaka aada alula, amewaangamiza hawa watu wa Adi wa mwanzo, wa Thamudan, na vile vile Allah amewaangamiza watu wa Thamud. Fama abqa, hakumbakisha yoyote. Fama abqa, kama qala Ibn Kathir katika tafsiri yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa mwenye kumbakisha yoyote, ikawa wote amewaangamiza katika maangamizo hayo. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ahlaka ada alula, amewaangamiza watu wa Adi. Wepi? Wale wa mwanzo. Ukisoma historia yao kama ameandika Ibn Kathir, unaona katika tafsiri yake Allah subhanahu wa ta'ala kusema, anasema Ibn Kathir, hawa watu wa Adi ni wale qaumun Hud, mtume wao alikuwa ni Hud. Wa yuqalu lahum Ad, na waitwa ni Ad kwa sababu kulikuwa na ile generation ya mwanzo ya nani? Ad ibn Aram ibn Sam ibn Nuh. Hapa ukisoma historia baada ya Nabii Nuh alayhi salam, watu wake kuangamizwa na ulimwengu ukawa, kwa hivyo ikaja kuna generation mpya. Generation hii ndio ikaanza watu wa Ad, kwa maana mtume wao alikuwa ni nani? Hud. Wakaja Thamud hivyo hivyo. Kwa maana Allah akasema kwamba yeye wa annahu ahlaka Ada al-ula, ile first generation baada ya Nuhu, watu wa Ad.
Na imetolewa silsila hapa ya Adi ibn Aram ibn Sam ibn Nuh. Alam tara fa'ala rabbuka bi'ad ila madhati al-imad, katika sura ambayo ilikuwa ni mashuhur. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ahlaka ada al-ula, amewaangamiza watu wa Ad ambao mtume wao alikuwa Nabii Hud alayhi salam. Ada al-ula, yani watu wa Ad wa mwanzo. Wa Thamud, na akawaangamiza watu wa Thamud. Fama abqa, hakumbakisha yoyote. Fama abqa, yani Ibn Kathir anasema dammarahum, Allah amewaangamiza, falam yabqa minhum ahad, hakumsaza hata mmoja. Ukisoma katika aya nyingi za Qur'an zimeelezea namna gani watu hawa wameangamizwa, kama ilivyokuja katika watu wa Adi wameangamizwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layali wa thamaniyata ayamin khusuman ila akhir al-aya. Wa Thamud, na vile vile Allah akawaangamiza watu wa Thamud. Fama abqa, hakumsaza yeyote, hakumbakisha yeyote. Na vile vile wa qauma Nuh, na watu wa Nuh, wa qauma Nuh, na watu wa Nuh min qabli, kabla ya watu hawa. Kwa maana hii ilipokuja wametangulizwa hawa wa mwisho, lakini mwanzo wameangamizwa nani? Qaumi Nuh. Baada akaja Ad, akaja watu wa Thamud. Kwa maana Allah anasema wa qauma Nuh, na watu wa Nuh min qabli, yani kabla kuangamizwa Thamud na Ad waliangamizwa kwanza nani? Watu wa Nuh. Wa qauma Nuh, na watu wa Nuh nao waliangamizwa min qabli, kabla ya hao akina Ad na Thamud. Kanu, walikuwa hum wao adlama, yani ni madhalimu mno, wa atgha, na ni waovu zaidi. Kanu hum adlama wa atgha, walikuwa ni madhalimu, yani atgha adlama ni madhalimu mno, madhalimu zaidi. Wa atgha, na alikuwa waovu zaidi, yani uovu wao ulikuwa ni mkubwa kabisa. Anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ai walikuwa ni ashaddu tamarrudan min alladhina ba'dahum, yani walikuwa wao katika suala la dhulma ni number one, walikuwa wao katika suala la ile uovu number one. Mataifa haya mawili generation hizi mbili, yani Adi na Thamud, zilikuwa zimechukua nambari moja katika suala zima la ubabe, ukafiri, na walikuwa na nguvu kabisa kabisa, kiasi ambacho walifikia hatua Allah anasema katika sura nyingine, ama Adu, watu wa Adi walisema katika ile aya inasema nahnu man ashaddu minna quwwa, ni nani ambaye mwenye nguvu zaidi kuliko sisi? Walikuwa ni watu wenye miraba mikubwa, wanasema miraba sita. Miraba sita, yani leo mfano kuna vifaa hivi vya bulldozer si nini vinabeba kwa hivyo wao walikuwa hahitaji hivi, walikuwa ni kiasi tu kwamba mtu abeba jiwe kubwa na basi alimuhimu walikuwa ni watu wenye miraba sita na wenye nguvu za hali ya juu kabisa kabisa. Kwa maana Allah anasema hawa walikuwa ni watu ambao innahum kanu hum azlama, yani ni madhalimu zaidi, wa atgha, yani waovu zaidi kabisa kabisa. Hakuna jambo ambalo wewe utalifanya leo la uovu ati liwe zaidi ya watu wa kina Thamudi na kina Adi. Lakini waliangamizwa pamoja na mambo yao yote, waliangamizwa. Kwa hivyo leo kuonekana kwamba sisi tuko madhaifu sana, watu wanajifanya viburi, nguvu hawana bwana. Bwana, nguvu hawana. Mdudu mdogo, small insect, huyu mtu na ujeuri wake wote, kuswali hataki, malaria bwana, nini mbu, bwana mbu tu. Kwa kuonyesha kwamba viburi vyetu ndugu zangu Waislamu katika huu umma huu wetu havitusaidii kitu. Walikuwa watu bwana mijitu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa qauma Nuhi min qabli, na tuliwaangamiza watu wa Nuh kabla ya Thamud na Ad. Innahum, hakika wao, kanu, watu wa Thamud na Ad walikuwa ni watu ambao adlama, wenye dhulma zaidi, wa atgha, na walikuwa wenye ile hali ya uovu zaidi kabisa. Walmutafikati ahwa. Naam, nafikiri bora tusimamie hapa. Inshallah juma lijalo tutaendelea kumalizia hawa wanaofuatia huko mbele.